Man talaba al-ula sa'ila, man talaba al-ula bighairi kaddi adaa al-umra fi talab al-muhal.
Allah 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 Allah
Biqadri al-kaddi,
Allah Allah
kwa kiasi unapopata shida tabu, basi unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kufaulu kama uko mbali na Mwenyezi Mungu. Mimi nishukuru sana kwa ndugu zetu wa Mwanza, mashehe zetu kuweza kuwakusanya viongozi hasa wa baraza kwa muda huu, usiku huu. Kwanza mkaanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkamsalia Mtume
sallallahu alaihi.
na kisha mkawa mnabadilisha mawazo. Nataka niwaambie, tukiachana na mashehe, tukiachana na Mtume, tukiachana na mambo mengine yote, lakini tulizungumzie baraza, tunu hii ya baraza. Niwapongeze mashehe wa mkoa, makatibu, muona Sheikh Dawa katibu, mashallah, Sheikh Burhan, jazakallahu khair. Wazee wetu wametuachia chombo, wametuachia tunu. Tunu hii tusichezee. Haya ndio maneno ya kuambizana sisi wenyewe kama viongozi wa baraza. Hii ni tunu, tusichezee. Na aliyewafikishwa na Mwenyezi Mungu akapewa mtihani wa kupewa uongozi ndani ya baraza, ahakikishe anafaulu, ahakikishe anafaulu. Kuanzia miaka ya 60 hiyo 68 mpaka leo, ukilitazama baraza limefanya mambo mengi sana, lakini katika hayo baraza limetoa mchango wa amani, mchango wa utulivu, mchango wa mshikamano katika jamii ya Waislamu na katika jamii ya Watanzania. Mchango mkubwa uliotolewa na baraza ni amani, utulivu, mshikamano. Na mfano ndio huu tunaona hapa. Mashehe hawa wamekuja kuunga mkono wenyewe. Hakuna kitakachoweza kufanyika duniani bila ya mshikamano, bila ya amani, bila ya utulivu. Hata nyumbani kwako kama hakuna utulivu, huwezi kufanya chochote, chochote hakifanyiki. Sasa mchango huu mtu anaweza kuona kama ni kitu basifu, kitu kidogo, lakini wenye akili wanajua kwamba baraza lina mchango gani katika jamii ya Tanzania. Baraza, utaitafuta amani huko, utaitafuta utulivu huko, utatafuta, huwezi kupata, lakini utaipata katika baraza. Vyote hivyo viko ndani ya baraza.
صلوا على النبي.
Hivi mnaweza kuona kama kitu basifu, kwa sababu ukiwa nacho mtu huwezi kujua kama unacho mtu hujui, lakini amani, utulivu, mshikamano uko ndani ya majlis.
Viongozi wa baraza ndio mafunzo yao wanayofundisha katika jamii, na ndio kitu kikubwa wanachokielekeza ndani ya jamii: amani, utulivu na mshikamano. Vitu vingine vyote bado hatujawa katika nafasi, lakini hivi vitu vitatu ni vikubwa sana, na ndio msingi wa maendeleo. Sasa kwa kutumia nafasi hii ya hii miaka 54, ukiwa ndani ya baraza kuna amani, kuna utulivu, kuna mshikamano, Mwenyezi Mungu analeta hii badra, analeta hizi alama sasa min bawadiri nahda, katika alama za maendeleo. Mheshimiwa Mufti kaja na slogan yake tunaijua ni maarufu, lakini maneno yake ni matatu. Kila neno moja linaweza kutunga vitabu 300.
Allahu Akbar.
Badilika kwanza, jitambue. Kujitambua sio mchezo, na sasa watu ndio wanaanza kujitambua. Kufika mahala watu wakafikiria kuieleza nafasi ya sadaka katika jamii. Sadaka ina nafasi gani? Sadaka ina mchango gani katika jamii? Haya ni maendeleo makubwa sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza sadaka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiishi sadaka, ameiishi sadaka. Kila alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kutoa. Kaishi miaka yake 20 na kitu akiwa mtume, amepata alichopata, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa. Na yeye ameshabihiana sana na Ibrahim alayhi salam. Katika walioshabihiana na Sayyidina Ibrahim ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si huko tu, na tabia. Ibrahim alikuwa hali mpaka atoke aende maili moja mpaka mbili, anamtafuta mtu kuja kula naye chakula. Sema chakula kiko tayari, sema kifungie kwanza, kifunikeni. Anatoka anakwenda kutafuta mtu aje ale naye. Ibrahim alayhi salam, maili moja mpaka mbili, mpaka apate mtu. Alisha rudi bwana, kule nyumbani kuna jambo ni chakula. Anakuja anakula Ibrahim, chakula kinamuingia tumboni. Bila hivyo Ibrahim hali.
Allahu Akbar.
Mungu aliposema millata abikum Ibrahim, ilzamu millata abikum Ibrahim, shikamaneni na mwenendo wake baba yenu katika Uislamu Ibrahim alishikamana. Mwenendo gani huo? Mila, wanasema mila inaweza kuwa na maana ya asli, utamaduni. Ibrahim alikuwa na utamaduni wa kutoa sadaka, sadaka ya chakula. Ibrahim juzi juzi hapo tumemalizana na habari za hija, sadaka ya kuchinja, na wote wanaoshikamana na sadaka Mwenyezi Mungu huwa wananyanyua, kwa sababu sadaka ndiyo mila katika Uislamu, sadaka ndiyo Uislamu wenyewe. Sadaka ina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Leo tunapozungumzia hii sadaqatul jariya, kujenga kituo cha afya ni sadaqatul jariya.
Sadaka ya kudumu. Sadaka ya chakula ni sadaka muakata, hii ya muda, mtu anakula anaondoka. Lakini ukijenga msikiti, ukijenga madrasa, ukihuisha harakati za madrasa za kielimu, ukiwasaidia wanawachuoni, ukijenga barabara, ni sadaqatu jariya, sadaka ambayo mema yake mazuri yake ni ya kudumu. Baraza ikaona sasa umefika wakati wa kuieleza sadaka faida zake. Haya ni maendeleo. Nasema huko nyuma tulikuwa tunazungumzia habari za amani, utulivu, mshikamano. Hiyo ilikuwa kazi nyingine. Tumefanya mengi ya serikali, tumefanya mengi ya kijamii, mengi tumefanya. Lakini sasa tunasema tunakwenda katika sadaka ya nini? Ya kujenga vituo vya afya, sadaka jaria. Ndio maisha ya mtume haya. Sasa sadaka hii mtu anapotoa inamfanyaje? Nafasi ya sadaka katika jamii ni ipi? Nafasi ya sadaka kwa anayetoa sadaka ni ipi? Hii ndio kazi ambayo tunatakiwa sisi mashehe, hasa mashehe wa mikoa, kwa sababu ndio kazi yetu. Kazi yetu kufundisha mazuri. Baraza kazi yake ni kufundisha mazuri. Kazi ya baraza ni kufundisha mazuri, likiwemo hili la sadaka jariya. Kwa hiyo baraza lisimame imara kwa kuifundisha jamii faida ya sadaka jariya ni ipi na faida ya zile sadaka muakkata ni zipi. Uislamu unasema nini kuhusu sadaka? Hili somo bado halijakaa sawa, somo hili halijafundishwa vizuri. Sasa lifundishwe kwa theory, lifundishwe na practical. Sadaka ni utajiri. Sasa sadaka ni utajiri. Sadaka ni ajira. Sadaka ni power. Na ndio aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Uislamu, ili Uislamu na Waislamu wasiwe wanyonge kupitia sadaka. Tokea sadaka kwa maana ya zaka mpaka sadaka kwa maana ya sadaka. Jamii ambayo inayoshikamana na sadaka ikajipanga vizuri, kama ni kamati, kama ni mkoa, kama ni wilaya, ikatafuta wataalamu wa mambo ya fedha na vitu na vifaa, wakatengeneza utaratibu wa kupokea sadaka, utaratibu wa kuhifadhi sadaka, utaratibu wa kuzigawa sadaka. Hakuna fakiri, hakuna maskini, hakuna mwenye shida katika jamii hiyo.
صلوا على النبي.
Hakuna. Tuchukulie msikiti, watu wanasali watu 500 msikitini. Tukifanya sensa, msikiti wetu unasali watu 500. Watu 500 hawa Jamani, kila wiki mtu atoe jero kwa lugha nyingine. Ukifanya hesabu jero mara 500 unakuta ngapi? Na 250,000 mara 4, 250,000 mara 4, milioni 1. Kwa mwezi tutakuwa na uwezo wa kuingiza milioni 1 kwa sisi watu tunaoswali 500 katika msikiti wetu. Je, kama ni elfu, kama milioni 1 kwa mwezi, je, mwaka mmoja tukisema hii jero yetu tuifumbie macho kwa miaka 5, tuna shilingi ngapi? Tukishapata zile, tukiwaambia wataalamu, jamani, sisi mpaka hivi sasa kwa muda wa miaka 5 tumeweza kukusanya kiasi hiki hapa. Huu ni mtaji. Mtaji huu kwa sisi watu 500 tunaosali katika msikiti wetu, nini tunaweza kufanya? Wewe mchumi, tueleze kwa mujibu wa taaluma yako. Tuna vijana katika msikiti wetu, tuna wazee katika msikiti wetu, kuna mambo mbalimbali yanatakiwa yafanyike ndani ya msikiti wetu. Wakati mtu anatoa jero kwa wiki anahisi nini? Jero unatoa kwa wiki unahisi nini? Unahisi kwamba umetoa kitu, lakini kitu niliposema sadaka ni utajiri. Ndani ya miaka 5 pesa tutakuwa nazo nyingi, tutaweza kufanya kitu chochote tunachotaka ndani ya msikiti wetu. Sasa muda ndio umefika. Leo tunaona nguvu ya sadaka vituo vya afya. Ukiuliza pesa zetu zilipatikana wapi? Uwezo ule tumeutoa wapi? Na tulikuwa wapi ndani ya miaka 54? Mbali na vituo vya afya tungeweza kufanya vingapi ndani ya miaka 54? Na tunapofanya haya, nani anatuzuia ndani ya miaka 54? Tunapokaa kupanga mambo yetu katika ofisi zetu kama viongozi wa baraza, nani anatuingilia? Nani anatukataza? Na ukitoka ukienda katika chombo chochote kingine, ukijulikana wewe ni kiongozi wa baraza, unakaribishwa kwa mikono miwili. Marhaba bin marhaba. Unasemaje shehe wa mkoa wa Unguja? Unasema nini? Hayakuja kule hayo. Waziri wetu ndio wanatushika. Ukiwa na shida, ukiwa na hivi, uwezekano upo, nendeni popote. Leo tunasimamisha haya. Nani anaingilia kati? Sema msifanye. Tunasema tumeachiwa tu na shehe wa mkoa, tumeachiwa tu kwa miaka 50. Tuitambue kwamba hii ni tunu, na unapojitambua, ukionyesha ishara ya kujitambua, angalia namna unavyoitikiwa, namna unavyofurahikiwa. Nasema vituo vya afya hivi vinaonyesha ishara ya nguvu ya sadaka. Tunachotakiwa sasa hivi ni kujipanga tu, namna gani sadaka zetu zifanye kazi ipi, tuzikusanye vipi na tuanze vipi. Basi sasa kama tumejitambua, tunaanza Itakuwa sio kwa mkoa wa Singida. Kama ulikuwa ICU unaanza kutikisa vidole, nasema anaanza kujitambua. Sasa maombi, usingetoka Tabora mpaka hapa, umeguswa, umeguswa. Hawezi kuja mtu bila kuguswa. Sheikh Burhani umeguswa.
Wale Mtume.
Ndio maana nasema hapana, lazima niende Mwanza. Mwanza kufika. Haya yalianza Kagera, sasa yako Mwanza. Basi baada ya siku chache kama vile sehemu nyingine ndani katika silsila ya baraza,
Sallu ala nabi.
nguvu ya sadaka. Tumeanzisha mambo haya, lakini bado ile baraza la mashehe la mkoa, ile baraza la mashehe la mkoa, katika suala zima la kuelimisha na kujipanga katika suala la sadaka, bado kazi hiyo haijafanyika. Sasa baraza la mashehe, halmashauri ishafanya kazi yake, imeandaa mpango kazi tayari. Sasa mpango kazi huu una Waislamu wanaambiwa vipi kwamba mpango huu ni wa Mtume? Una mahusiano gani na Qur'ani?
Allahu Akbar.
Mtume anasema as-sadaqatu tudfi'u al-khati'a, sadaka inafuta madhambi, makosa uliyoyafanya. Ndio kazi ya sadaka. Na nini kazi ya kosa? Kama sadaka kazi yake ni kufuta kosa, nini kazi ya dhambi? Nini kazi ya kosa? Kosa lina kazi gani? Mashaka lazima wakae watufafanulie. Kama asadaka tudfi'u al-khati'a, sadaka kazi yake inafanyaje? Inafuta kosa. Na nini kazi ya kosa? Kosa ni kumwangamiza mkosaji.
Allah. Jalal.
Baba yetu Adam alikuwa anaishi wapi? Anaishi peponi. Anaambiwa Adam, ingia wewe na mke wako peponi, mle, mtembee, mruke, mcheze raghadan, au sivyo? Lakini akaambiwaje? Wala taqraba hadhihi shajara, wala taqraba. Alipokurubia ule mti ilimzukia nini? Adam na mke wake wakasema, hebu tuoje. Mama Hawa akamshawishi, hebu tazama tunda, mbona zuri, hebu tuoje. Unajua tena wanaume kwa wake zao ni urithi huo, wala usifikirie wewe, ni wanaume kwa wake zao ni urithi. Adam akalichuma, kuchuma tunda lile, tunda likatoa maji, likatoa utomvu. Sijui nyinyi mna lugha mnaijua, maana hii lugha ile kuna maeneo huwa unasema watu hawaelewi. Baada ya kuchuma ile tunda kwenye kile kikonyo, kile kikalio cha lile tunda likatoa utomvu, likatoa maji. Aha. Mama Hawa akaambiwa, kwa wewe ndio umeshawishi tunda livunjwe pale, na wewe ndio itakuwa ada yako ya mwezi. Kila mwezi utatoa kitu. Lazima katika mwezi utakuwa unatokwa Kufanya hii kazi katika jambo kubwa linawakera kina mama, hakuna kama hilo, hawana la kufanya, hawana la kufanya. Ni dhambi aliyoifanya Bi Hawa. Adam baada ya pale walikuwa wanaishi, wana mavazi mazuri, wanapendeza. Fabadat lahuma, kuanzia hapo fabadat lahuma sawatu, wakajikuta wako watupu. Nini kilichofanya hivyo? Kosa, dhambi. Dhambi sio kitu cha mchezo. Mtu anajiona tu anafanya hivi, anafanya hivi, anajiona anakwenda. Dhambi ni mkosi. Sasa mashehe hawafanyi kazi ya kueleza haya mambo, ndio maana watu wanaendelea kufanya madhambi, na wakifanya madhambi, wakipata mikosi, wanakwenda kwa waganga, mambo yangu hayaendi, kila nikijitahidi hayaendi, lakini yule jirani yangu pale, yule fulani hivi kazini, mimi nikiingia yule bwana hanitazami vizuri, na wasiwasi naye mkubwa. Basi ndio chukuliwa tunguli, napigwa machale, napigwa machale, napigwa machale. Wanachokosea hawaongezi na pilipili, wakiongeza na pilipili kidogo, pigwa chale, dawa ile iko na pilipili ni vizuri, haiwasaidii kitu, dawa zile hazisaidii. Kwa nini hawa watu wanaondoka wanakwenda kwa waganga? Kwa sababu mashehe, baraza la mashehe mkoa halijafanya kazi yake.
Allahu Akbar.
Lazima kuwe na programu ya kuelimisha vitu mbalimbali. Viko vitabu vimetungwa visomwe, na vile ambavyo havijatungwa vitungwe. Sadaka inayo nguvu ya kuwafanya mashehe. Kama sadaka iliweza kusimamisha majengo hayo, kwa nini sadaka isiwasimamishe mashehe kufanya kazi yao? Shekhe anaamka hajui mbele, hajui nyuma, kitabu anakiona cha uchungu kushika, lakini sadaka inamweka, inampa mkao shekhe akae. Kama vile kesho tunakwenda kufanya kuimarisha vituo vyetu. Ukipita utaona hizi zote ni sadaka, hizi zote ni sadaka. Kwa nini sadaka hizi zishindwe? Baraza la mashehe kuliweka, wakafanya kazi yao kuifundisha sadaka, kuifundisha dhambi. Shekhe hapa wa Singida ametoka, anawaeleza ndugu zake Yusuf walichokifanya, walifaidika nini? Walifaidika nini? Walishuka, wakashuka, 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 wakawa la yudhkaru. Lakini dhambi inakupiga na mikosi ya kila aina. Ukishafanya dhambi unakuwa wewe unatengwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unawekwa huko, unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Haya, ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu inakuwaje? Ukishakuwa mbali na Mwenyezi Mungu unakuwaje? Utafanikiwa nini katika dunia hii? Fanya kazi usiku na mchana, usilale. Jimwagie maji kazini pale, wewe unachukua maji tena ya baridi unajimwagia, utoki, hutatoka, kwa sababu una mkosi wa dhambi ulizozifanya. Kwa hiyo sadaka ukitoa inakwenda kuondoa mikosi ile. As-sadaqatu tudfi'u al-khati'a.
Ukiwa na shida toa sadaka, basi ndio kilichobaki, usikimbilie. Ukiwa na shida toa sadaka tu. Mtume anasema tutfiu al-khati'a. Kwani maana ya takwa nini? Takwa maana yake ni kudumisha mahusiano mema kati yako na Mwenyezi Mungu. Dhambi ndio inakutoa kwenye takwa. Ukishafanya dhambi huyu tena mcha Mungu. Na ndio maana mcha Mungu anajitetea siku zote kujiweka ili asiwe mbali na Mwenyezi Mungu, anatengeneza mahusiano. Lile somo la mahusiano lile kati yako na Mwenyezi Mungu ndio somo la takwa. Mcha Mungu siku zote anasema nikifanya hivi kuanzia hapa mimi na Mwenyezi Mungu tumeagana. Basi ndio maana mcha Mungu. Mcha Mungu maana yake kujikimbiza na dhambi na kumuudhi. Ukishamuudhi Mwenyezi Mungu ameshachukua mkosi. Sasa dawa ni sadaka. Mtume anasema dau mardhakum sadaka. Sio unachukua madonge tu na kunywa. Unamsahau Mtume anapokufundisha mafunzo yake. Ushamtolea sadaka mgonjwa wako, maradhi yako ushatolea sadaka.
Jalal.
Dau mardhakum sadaka. Sadaka kama tukikaa kutafakari na tukawafundisha watu wetu, hatuna ulofa katika jamii kabisa, katika kila nyanja. Katika uchumi tutakuwa tuko mbali, katika mahusiano ya kijamii tutakuwa tuko mbali. Ukitoa sadaka, wewe unayetoa sadaka unapendwa, mahabubu na yule unayempa sadaka. Msikiti wetu ukifika mahala ukiwa unatoa sadaka, unawaratibu vijana kwa kuwapa mitaji kutoka katika sadaka zetu, na wao watakuja kutoa sadaka. Tunaleta mafungamano kati ya kijana na msikiti, kati ya kijana na imamu wake, kati ya kijana na uongozi wa msikiti. Humwambii kitu, kama vile ambavyo wale vijana wanaolelewa, wale wakalelewa, wakasomeshwa vizuri, wakapelekwa, wakaenda, wakafika mahala wakapata nafasi katika vyombo vikubwa. Unafikiri wanawasahau wale watu wao waliowafundisha? Akifika anasimama, nguvu ya sadaka. Akifika yule ambaye aliyemsababisha kufika pale, hawezi akafunga mlango akatoka mlango wa pili, atasimama, atamkaribisha, na aje mtu mwingine yeyote hawezi kupewa nafasi ya kwanza kuliko yule bwana aliyefanya kazi.
Swali Mtume.
Mtume anasema araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u wala yahuddu ala ta'ami miskin. Kuto kutoa sadaka, kuto kutengeneza utaratibu wa kupokea na kutoa sadaka na kugawa sadaka, sisi maana yake hatuna yakini na hisabu, hatuna yakini na kiyama, hatuna yakini hiyo. Ile nguzo ile hatuna nini katika zile nguzo sita za imani, ile nguzo ya hesabu, nguzo ya siku ya kiyama, hizo nguzo sisi hatuziamini. Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kumsukuma yatima maana yake nini? Ni kuto kufikiria kwamba kuna mtu anaitwa yatima katika mtaa wetu huu, hivi yupo? Msikiti kama huu unakaa haujui kwamba kuna yatima jirani, unasema nini? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama?
Allah.
Msikiti kama huu, kwenda huku nyumba 40, kwenda huku nyumba 40, kwenda huku nyumba 40, kwenda huku nyumba 40, kuna yatima huko ndani Hawajui. Tutamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Kuna watu wanalala hawajui cha kukila, nyumba 40 kwenda hivi, nyumba 40 kwenda hivi, nyumba 40 kwenda hivi. Kuna watu wanalala pana ndio wanaitafuta, nyumba 40 kwenda hivi, nyumba 40 kwenda hivi, nyumba 40 kwenda hivi. Tuba, pongezi iliyoje kwa mtu aliyejishughulisha na kuwatafuta watu ambao wana shida ya panado tu akawapa panado tu, wala usiseme labda mseto au sijui kufanya operation, panado tu.
Allah.
Hatushughulishi na hayo, na hiyo ndio dini. Dini ni sadaka. Fawailun lilmusallin, wataingia motoni watu wa aina tatu. Alladhina hum an salatihim sahun, wale wanaoswali kwa muda wanaotaka wao wenyewe, sio kwa muda wa sala zilizowekwa. Kundi moja hao motoni wataingia lazima, na watapata shida kuanzia duniani hapa. Kazi ya sala ni kubwa, sala kazi yake ni kubwa. Bado wanawachuoni hamjatufundisha kazi ya sala inavyoleta neema, inavyoleta baraka, inavyoleta raha ya moyo, inaondoa matatizo ndani ya nyumba, inafukuza. Nyumba ikiwa inasaliwa katika nyumba hiyo, hiyo ni nyumba ya baraka, shetani haji. Hatujasema bado kuambia. Fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yuraun, na wale wanaoswali lakini kwa kuonyesha watu mikono kwamba mimi ninaswali, hao hawana jambo. Walladhina hum yurauna, walladhina hum yuraun wa yamnauna almaun, na wale wanaozuia misaada wataingia motoni. Sababu ndio Uislamu. Uislamu ni msaada. Kama watu hatuangaliani katika sura ya msaada, tuko mbali na Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema millata abikum Ibrahim. Ibrahim tumesema alivyokuwa. Mila ndio desturi, ndio asli. Kazi ya sadaka. Allabibu takfiri ishara. Nimedokeza, lakini wanachuoni mshanielewa. Kazi tunayotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwafundisha watu sadaka, kuwafundisha watu nguvu ya sadaka, pawa ya sadaka, faida ya sadaka na hasara ya kuto kutoa sadaka fi dunia. Mtume anasema wale wanaotoa sadaka siku ya Kiyama, ile sadaka itakuwa ndio mvuli, ndio kivuli chao. Watangojea hesabu wakiwa katika kivuli cha sadaka. Jua kali, shida tupu siku ya Kiyama. Lakini watu wa sadaka wana kivuli maalum. Watu wa sadaka wana mlango maalum wataitwa, kwa sababu wamefanya makubwa duniani, wamesaidia watu, wamesaidia jamii. Millata abikum Ibrahim. Huo ndio utaratibu wa mzee wetu Ibrahim. Uislamu ni pambo. Waman ahsanu min Allahi sibgha. Hivi nani anayeweza kutengeneza pambo la kumpamba mtu zaidi ya Mwenyezi Mungu? Nani aliyekuwa mbora zaidi wa kutengeneza pambo? Pambo sibgha ina maana nyingine ni chapa, muhuri, alama. Kwa alama hiyo inajulikana kwa wewe Muislamu, mwenendo, mbinu, miundo mbinu. Katika kuishi katika ile miundo mbinu inayoonekana, ndio unajulikana wewe, ndio chapa yako hiyo, ndio joho lako hiyo, ndio alama yako kwamba wewe ni Muislamu.
Na ukiishi hivyo ndio unamhuisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaonekana kupitia ile super power ambayo amewapiga Waislamu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kama mashehe ya kuona kwamba taaluma, halafu walilahi alhamdu. Angalia leo hapa Sheikh Kabeke yuko ICU, ametikisa vidole, wamemfuata mashehe, sema jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno haya ikifika siku ya kuyatekeleza maneno haya, dunia hii itakumbuka. Kwa sababu kujitambua ni kazi kubwa, ni kutoka kwenye usingizi, kutoka kwenye dozi aliyotutia nayo Ibilisi. Aliwaahidi kwamba hawa mimi nitapambana nao, hawatafanya chochote, wala tajidu aktharahum shakirin. Dozi utokane kwenye dozi, ujitambue. Mashaallah. Sheikh Hassan na darasa lako la mashehe, kazi iliyobaki sasa kuwafundisha watu sadaka. Wameshaelewa dawa tayari, manake watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna dawa alafu kuna mikakati. Sio unafanya dawa bila mikakati, kwa hiyo sio dawa. Dawa maanake ni kuwaita watu katika jambo, ndio dawa. Wakishafika kwenye ile jambo, wakute miundombinu ya kulifanikisha ile jambo. Tunapozungumzia vitu, kujenga vituo vya afya, vituo vya afya vitajengwa na nini? Vitajengwa na sadaka. Vituo vya afya vitajengwa na sadaka. Sasa je, tumeshawafundisha watu nguvu ya sadaka? Tumeshawafundisha watu sadaka nini? Kazi ya shirika. Halmashauri imeshakaa kutengeneza mpango mkakati, mpango wa mkoa kuhusu kujenga vituo vya afya. Sasa tuna kazi ya kufundisha hii sadaka. Itambue, tukishajitambua tukaja tukabadilika. Maana kubadilika ni sawa sawa na mtu kuchuna ngozi yako. Kubadilika maana kuacha tabia. Ukisikia mtu ameacha tabia yake, mashaallah, mtu ameacha tabia yake, yule bwana alikuwa mlevi kaacha, yule bwana alikuwa mzinifu kaacha, yule bwana alikuwa mwizi kaacha, yule bwana alikuwa mwongo kaacha. Ndio kubadilika. Yule bwana alikuwa mvivu, akiamka asubuhi kazi yake ni kuomba tu, hafikirii kufanya kazi, anafikiria kupiga simu. Ndio tumejaa sasa hivi. Kiamka asubuhi unatafuta simu ya nani? Alhamisi. Salamu alaikum bana, hapa nyumbani mimi nimeamka, anajua Mungu. Kwa hiyo bana, sina mengi ya kusema, wabillahi tawfik. Basi huyo mtu atakaa hapo alipokaa, basi kama 20, kama 50, kama ngapi, ndio kufanya kazi siku hiyo, ndio umeshakula. Una habari, unakwenda kijiweni, unakwenda wapi? Mtu huyu kabadilika, ameacha hiyo tabia sasa, anapambana kutafuta riziki mwenyewe, sio mchezo. Kubadilika ni kazi kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe. Kwa Mwenyezi Mungu si marefu wala si kubwa. Acha mazoea, kuacha mazoea. Mtu alikuwa akivuta sigara aache, mtu alikuwa akifanya hivi aache mazoea, au kuyaacha mazoea yako. Kazi yako kusengenya watu, kusema watu, kusikia raha mpaka useme mtu, ukaacha hayo. Ukifika ofisini baraza, Ofisini mazoea yako ni unazunguka kwenye kiti chako kumaliza saa ngapi jamani? Saa 6. Ngoja ndio adhuhuri. Lakini una mpango gani wewe shehe? Kuna Waislamu huko. Wewe umeingia msikitini, umeingia ofisini kwako, umezunguka, umezunguka na umezunguka, unaangalia saa 6 unaondoka. Huna mpango wa siku wa mkoa, huna mpango wa wiki wa mkoa, huna mpango wa mwezi wa mkoa, huna mpango wa mwaka, miaka 5, miaka 10, unaingia na kutoka ofisini kwako, wewe shehe wa mkoa. Tukikusikia umebadilika, mashaallah. Ukiacha mazoea hayo, mashaallah. Alhamdulillah. Mungu atufungue, Mungu atupe hima, Mungu atujulishe kwamba tuna wajibu mkubwa, kama vile wazee wetu walitupa tunu hii, na serikali nayo inatupa hii kazi. Dhamana yake iko kwetu, dhamana ya jamii ya Waislamu wamekabidhiwa Baraza Kuu la Waislamu. Ukiwa katika mkoa wako, ukiwa katika wilaya yako, ujue mimi na dhamana nimepewa, si nyingine, kuhudumia Waislamu wa mkoa wako, kuhudumia Waislamu wa wilaya yako, mpaka chini huko, mpaka imamu, kama katiba ya baraza inavyosema. Allahu ta'ala wa Allahu ta'ala wala ta'ala
Asante.
Jazakallahu khair Sheikh. Nashukuru sana kwa nasiha nzuri, lakini pia darsa nzuri kwa sisi sote ambao leo tuko hapa.
Alhamdulillah.
Naam, kwa semina hii sasa.